Okay, Merry Christmas kwa kila mmoja. Leo ni siku nzuri zaidi ambayo kila mmoja anasherehekea siku ya kuzaliwa kwa Kristo mwana wa Nazareti Masihi. Mapokeo ya Kikristo yanaamini kwamba tarehe 25 Disemba ama Disemba alizaliwa Mwokozi katika viunga vya Bethlehem, katika hori la kulisha wanyama. Mwokozi akazaliwa. Safari ya kwanza ama taarifa ya kwanza walipata wachungaji, na malaika akawatokea akawaambieni msiogope, kwa maana katika mji wa Bethlehem amezaliwa mtoto mdogo. Huyu ndiye atakayekuwa Mwokozi, atakayekuja kuokoa ulimwengu. Na hao wachungaji wakaifunga safari wakisema, haya mambo tukashuhudie sisi wenyewe, kwa sababu tunasema mambo kwa ushahidi. Watu wakafika na wakamuona kweli wakiwa wamebeba vitu mane mane, mafuta, yes, kwa ajili ya kumuona Mwokozi. Na mwisho siku ikawa ni talk of the town. Yesu Kristo Masihi akayafanya mengi kwa zaidi ya miaka 30 aliyoishi duniani, aliyafanya mengi. Baada ya hapo mapokeo yakaanza kupokelewa mbalimbali. Hii leo imesherehekewa Christmas dunia mzima, isipokuwa katika baadhi ya nchi kama vile Somalia, Afghanistan, huko na Korea Kaskazini, huko na maeneo mengine ni siku ya kawaida sana. Huku Russia wao wanaisubiria Januari 7 kwa sababu wale wenye mapokeo ya Kipentekoste wanaamini alizaliwa Januari 7. Mimi nawe tuko kwenye nchi ambayo inaamini katika mapokeo ya Kristo, hivyo tunasherehekea siku ya leo, wakati ambapo mwana wa Mungu Yesu Kristo mwana wa Daudi anazaliwa siku ya leo pale Dodoma, katikati ya nchi. Kutakuwa na kazi moja tu ya kuamua, either Young Africans aendelee na kufurahia azaliwe upya na Kristo kama alivyozaliwa upya, ama Dodoma Jiji azaliwe upya na azaliwe na Kristo kwa kuendelea kuyafanya yale yaliyo makubwa. Yote yatazungumzwa kwa dakika zile 90 zenye gendembwe na kila kitu ambacho kinahitajika kufanyika. Kikosi cha Young Africans kitashuka uwanjani majira ya saa 10 za jioni, ambapo Young Africans watakuwa nakipiga dhidi ya Dodoma Jiji. Utakuwa ni mchezo ambao ni mzuri sana kwa sababu ya mahitaji ya kimchezo. Young Africans wameishuhudia Simba jana akipata ushindi katika mchezo ambao ushindi ambao Simba wameupata umemweka pale juu kuendelea kujichimbia kileleni akiwa na alama zake 37. Na mind you, Simba atamaliza mzunguko wa kwanza ama ataimaliza Christmas na kufunga mwaka akiwa pale juu kileleni akiwa na alama zake 37, michezo 14 ameshinda michezo 12, amesare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja, mabao 30. Hakuna timu kunako ligi kuu Tanzania bara iliyofunga mabao mengi kama Simba, huku akiwa amefungwa mabao 5. Lakini wakati huo huo tunasema goal difference yao ni mabao 25. Sasa wakati huo Yanga wao katika nafasi ya pili, michezo 13 wamecheza, wameshinda michezo 11 na kupoteza michezo miwili, wamefunga mabao 23 huku wao wakiwa wamefungwa mabao 6. Wamefunga mabao 23 wakiwa wamefungwa mabao wamefunga mabao 23 wakiwa wamefungwa mabao 6. Goal difference ni mabao 17 wakiwa na alama zao 33. So kwanza ni mahitaji ya kimatokeo. Young Africans wanahitaji kushinda ili kuendelea kukata gap kati yao pamoja na kikosi cha Simba, wakati Dodoma Jiji wao wanahitaji washinde ili watoke huko chini waliko waendelee kupanda juu juu sana. Dodoma Jiji wako nafasi ya 11, wamecheza michezo 14, wameshinda michezo 4, wamesare michezo 4 na kupoteza michezo 6. Ni timu ambayo inafungika sana. Kunako ligi kuu Tanzania bara wamefungwa mabao 16. I think wapo kama nafasi ya 5 kwenye timu ambayo imefungwa mabao mengi. Ya kwanza Ken Gold, ya pili KMC. I mean ya pili ni Fountain Gate, ya tatu KMC, ya nne unahitaji ya timu ya Tanzania Prisons. I mean ya nne ni Namungo, ya tano ni Tanzania Prisons. Baada ya hapo unakuja kumchukua Coastal Union Dodoma Jiji ambao wote kwa pamoja wamefungwa mabao 16, lakini usimsahau Tabora yupo hapo ndani akiwa amefungwa mabao 19. So na wao wanahitaji washinde. Wakishinda mchezo wa leo wanafikisha alama 30, I mean alama 19 na watakuwa wamemaliza round ya kwanza wakiwa na jumla ya alama 19. Maana yake round ya pili watakuwa wanatafuta alama 20 peke yake waweze kusalia ndani ya ligi kuu Tanzania bara. So kwao ni mchezo ambao pia ni must win game ili waweze kutoka huko chini. Ila ukitazama Namungo, kikosi cha Dodoma Jiji katika michezo mitano iliyopita Wameshinda mchezo mmoja tu dhidi ya KMC bao 2-1 na wamesare mchezo mmoja dhidi ya Ken Gold bao 2-2, lakini walifungwa na Kagera Sugar bao 2-1, wamefungwa na Singida bao 2-1, wamefungwa na Azam FC bao 3-1. Kwenye kila game wana average ya kuscore bao. Kwenye michezo mitano kila mchezo amekuwa na average ya kufunga bao. Young Africans katika michezo mitano, kwenye michezo mitatu ya ligi kuu Tanzania bara wamepata ushindi. Walimtandika Namungo 2-0, wakamtandika Mashujaa 3-2, wakamtandika Tanzania Prison 4-0. So leo utakuwa ni mchezo mwingine ambao wanahitaji kutoa zawadi ya Christmas, kwa maana kushinda na mambo mengineyo mengi. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo hii leo tuna uhakika kwamba vitatokea tunatarajia kumuona Aboutwalib Issa Mshery akiendelea kukaa langoni mwa kikosi cha Young Africans, kwa sababu last game yeye ndiye ambaye alicheza na akapata clean sheet. Tunategemea leo ataendelea kucheza yeye kwa sababu Diarra bado ana injury na ataendelea kukaa nje. Lakini Young Africans pia watakuwa na nafasi ya kumkosa, hii sio nafasi, watakuwa na mkosa mchezaji wao Clatous Chota Chama ambaye alipata injury, au ni baadhi ya wachezaji ambao Young Africans wataenda kuwakosa katika mchezo wa leo. Lakini Young Africans wakimaliza mchezo watakuwa na mchezo mwingine wa kukamilisha round hii kabla ya kucheza mchezo ya kimataifa. So watakuwa na mchezo na Fountain Gate. Nitaangalia ratiba yao jinsi ambavyo ilivyokaa, lakini watakuwa na mchezo kwa siku za hivi karibuni wakimaliza mchezo wa leo. Yote kwa yote ni kumaliza hii round ya kwanza. Swali ambalo tunajiuliza walio wengi, je, Young Africans leo watasimamishwa, watazuiliwa na kikosi cha Dodoma Jiji? Hiyo ndio swali ambalo ni kubwa zaidi. Je, Young Africans watazuiliwa ama la? Hilo ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza. Baada ya mchezo wa hii leo, Young Africans watarejea Dar es Salaam tarehe 29 kukipiga dhidi ya kikosi cha Fountain Gate. So utakuwa ni mchezo ambao ni bigi, kila mmoja atakuwa anatamani kujua. Lakini kwanza leo wanahitaji kushinda ili waweze kukaa katika sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Na pia Sedramovic tumeanza kuliona, lakini tangu amefika huu utakuwa ni mchezo wake wa pili kucheza away, kwa sababu mchezo wake wa kwanza alicheza dhidi ya Namungo akashinda. Huu ni mchezo wake wa pili ambao anaenda kucheza away na anaenda kucheza kwenye neutral ground, ni tofauti na viwanja vingine ambavyo this guy amekuwa akivitumia. So utakuwa ni mchezo ambao naamini utakuwa na ushindani, lakini swali tunalojiuliza ambalo ni kubwa zaidi, je, Yanga leo watazuiliwa? Hiko ndo kitu ambacho tunasubiri, watazuiliwa ama watasimamishwa? Hiki ndo kitu ambacho kila mmoja anasubiri kuona mambo jinsi ambavyo atakavyokuwa. Na mimi naitwa Almachius Boniface Kenyas. I think tutakutana after the game tuweze kuzungumza, je, wamezuiliwa au la.